Katika maisha kuna kupanda na kuvuna. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atafanya nini? Atavuna. Vijana, nakuja upande wenu kidogo. Unataka maisha marefu na yenye baraka, sio kufanya kazi kwa bidii tu. Waheshimu baba yako na mama yako. Ni simple, yani hakuna shortcut. Na kama kuna laana ya haraka inayokupata ndani ya sekunde chache, ni laana ya mama. Wanaume wanasema, ya baba vipi? Tutakuja, maandiko yako wazi kabisa. Yako wazi kabisa. Hawa watu wawili waliokuleta duniani hawa, kama unahitaji uendelee kuishi vizuri kwenye maisha yako, wape kipaumbele kwenye baraka ambazo Mungu amekushushia. Haleluya. Kuna mtu mmoja akaniambia, lakini mimi wazazi wangu hawapo, nitafanyaje? Nikamwambia kuna sheria bado iko hapo, iko vizuri kabisa. Tunaposema mzazi wako, kama baba yako na mama yako hayupo, kuna wazazi wengine Mungu amekupa pale kwenye ukoo wenu. Kuna mtu ambaye aliachwa kama mlezi, anaweza kuwa shangazi, anaweza kuwa nani, lakini nimeambia mkiwa na issue yote ya mama, muoneni huyu. Huyu anabeba ile kofia na mibaraka anayo. Haleluya. Na msiingilie maugomvi ya wazazi wenu. Baba na mama wamegombana, huruhusiwi kuingia hapo. Na anakujaza upepo huko, anakuambia baba yenu alinitesa sana, kwa hiyo usifanye hivi. Ni ugomvi wa kwao, wewe usiingie huko. Mpelekee baba yako zawadi, mnunulie vitu, ugomvi wewe usiingilie. Mmoja akaniambia nimempelekea baba suti, mama amenitishia kunilaani. Nikamwambia hiyo laana itageuka kuwa baraka. Sasa baba alitutelekeza, kwa hiyo hatuwezi ndio aliwatelekeza. Mama ndiye amefight na nyinyi, nakubali kabisa, sina shida yoyote, lakini usisahau una DNA ya huyu mzee kwenye mwili wako. Mungu atusaidie sana. Ipo katika tukio ambalo sitalisahau kwenye maisha yangu, lina ring kwenye maisha yangu kila nikifundisha hili somo. Ilikuwa ni mgogoro kati ya kijana ambaye amekuwa na uwezo mzuri wa kiuchumi, anafanya kazi vizuri, ana pesa, biashara zinaenda vizuri, lakini anaishi na mama yake, amemjengea mama nyumba, baba amemtelekeza. Baba yuko tu hivyo. Baadaye nikamuuliza, ilitokea kwa bahati nikaenda kwenye makambi kwenye lile eneo. Yule baba akaniona, akanifuata, akaniambia unamfahamu fulani? Huyu anayemtaja ni mtu ambaye namfahamu, ni rafiki yangu. Nikamwambia ndio. Anasema nilisikia ni rafiki yako, ndio maana nimeamua kuja kukuambia. Nikamuuliza kuna nini? Anasema yule ni mtoto wangu. Nikamwambia mtoto wako eh? Ukimwangalia mzee amevaa hizi plastiki zetu tuna yebo na zimechakaa kabisa. Nikamtazama, akaniambia mpigie simu kama uamini. Nikapiga simu pale pale, rafiki yangu akapokea. Hata hivi ninavyoongea na nitazama, maana tumekubaliana leo naongea hii habari. Nikapiga simu akapokea. Nikamwambia fulani, niko hapa, niko na baba yako. Akasema baba huyo mzee wa ajabu sana, mshenzi kabisa, alituacha tukiwa wadogo, alimtesa sana mama. Leo maisha yamekuwa mazuri, ndio maana sasa anataka kunitafuta. Achana naye. Na simu akanikatia. Kamtazama mzee, mzee akalia akasema ndio hicho nimekutafuta kwa ajili ya hicho. Usiku nikampigia tena simu. Nikamwambia ndugu yangu tuongee. Akaniambia kama unahitaji kuniambia habari za huyo mzee tusiongee, ila kama una habari nyingine tuongee. Nikamwambia ndio, nina habari nyingine leo. Habari gani? Nikamwambia unakwenda kufilisika hadi kuomba chakula. Akaniambia unanitisha. Nikamwambia sikutishi, tukio linakuja hivi karibuni. Kwa nini? Nikamwambia mimi nimekuambia tu, ukiamua tujadili kwamba kwa nini unakwenda kufilisika tutajadili. Aniambie Mungu amekuonyesha. Nikamwambia ndio. Alikuonyeshaje? Nikamwambia kwenye Biblia.
Unajua tuliongea karibia masaa 3 kwenye simu mpaka simu inawaka moto. Tunaongea, tunaongea. Akaniambia basi ukirudi tuongee. Nikaenda nyumbani tukaongea tena, tukaongea. Akanisimulia unyama wote baba ambao aliwafanyia, akamtelekeza mama wote akanisimulia. Mama ndiye aliyowasimulia kwa sababu nikambana, ulikuwepo? Asema tulisimuliwa na mama. Na baadaye kweli hatujamkuta baba nyumbani. Akamwambia basi yameisha. Nikamwambia kesi ya mama yako na baba achana nayo. Ila nimekuja kukuambia hizi biashara ulizonazo hizi, Mungu alikuwa amekusudia akubariki mara 3 kuliko hivi. Ila unatembelea mgongo mmoja tu, hujatembelea mgongo wa pili. Ukiweza kutembelea huu unatoboa. Kwa hiyo unaniambiaje? Nikamwambia rudi, baba yako kule kijijini ukimtazama alivyo na wewe na pesa ulizonazo havimechi. Hili jambo mpaka nitafakari. Nikamwambia sasa sikiliza, wewe ni jamaa yangu, tunaongea kila kitu, lakini kuanzia leo usinitumie hata vocha. Sitaki. Hasa kwa hiyo ina maana tunaleteana ubabe. Usinione hivi nikiongea hapa, kila mtu ana rafiki yake ambaye huwa wanapeana makavu. Na mimi huyo tunapeana makavu hivyo hivyo. Yaani unavyoona tukiongea sio pasta, ni makavu hivyo hivyo. Nikamwambia sitaki hata vocha yako, sitaki, na mimi naondoka. Mke wake akaniita, shemeji usiwe hivyo. Nikamwambia sitaki, zina laana hizi hela. Sitaki hela za laana. Tukakaa siku 7, no kupigiana simu, nothing. Maisha yanaenda. Na mimi nakwambia kama huna rafiki ambaye anakupa makavu bado. Kila mtu lazima uwe na mtu ambaye anakukalisha na kukwambia hapa umechemka. Baada ya muda akaniambia twende kijijini. Tukafunga safari mpaka kijijini. Tukafika, nikamkutanisha na yule mzee. Tukaongea kwa kina, kila kitu tuliongea kwa kina sana. Yule baba akalia. Nakumbuka alinikumbatia, amelia kwenye bega langu mpaka unasikia kama panaloa. Lakini kuna neno alisema ambalo liligusa maisha yangu kabisa. Akaniambia, mimi natokea familia ambayo hata mimi pia nilitelekezwa na tukaachwa. Anasema nimeishi maisha ya kivyangu vyangu tu. Unajua walio wengi kwenye ndoa zetu huko kote mnapambana na child traumas. Huyu mtu unavyomuona alivyo na tabia yake, kuna vitu anabeba viko huko alitendewa. Yule baba akasimulia mambo aliyofanyiwa utotoni na nini, vitu vingi aliyofanyiwa. Alifanyiwa ukatili mkubwa, aliyosimulia ni ukatili mkubwa, na ukatili alifanyiwa na bibi mwingine ambaye alikuja kuolewa tena. Ilikuwa ni shida. Kwa hiyo ana zile kumbukumbu zote zikaja kujitokeza. Akasimulia kijana wake akasema, baba, sikuwahi kujua umepitia haya yote, ila leo ninakusamehe. Nachomtukuza Mungu mpaka leo ninakuja kuongea hii habari. Wakati nakuja saa 7 niko njiani nakuja hapa, nilimpigia simu nikamwambia, leo najua ile story nakwenda kuisema, sasa nataka uniambie naikamilishaje. Akaniambia unataka useme nini na nini? Nikamtajia vyote anatamani kuvisema, ila kuna moja nataka uniambie leo nikaliseme mbele ya watu wote. Umemaliza kumjengea yule mzee nyumba? Anasema nimemaliza mwaka jana, na mzee anakaa kwenye nyumba nzuri. Baba yake sasa hivi anakaa kwenye nyumba nzuri yenye kila kitu vizuri, safi kabisa, super. Japo tu kitu ambacho hakufanikiwa ni kuwarudishia tena yeye, na nafikiri mmenielewa, lakini at least imefikia level hiyo. Anaambia baba anaishi vizuri, akamwambia na sasa hivi ninavyoongea na wewe pastor, nina mpango wa kumnunulia baba gari la kubeba mizigo ili kule kijijini mtu mmoja tu aendeshe, akipata kihela kidogo anampelekea mzee asihangaike tena. Sasa muujiza ambao ndo nakwenda kuwasimulia, ana tenda ya kibiashara ambayo anasema kwa faida inaweza kumuingizia faida bilioni kama 3 faida. Nikamuuliza umeipata pataje hiyo? Anasema nilipoanza kumjengea tu. Sio mfanya biashara mdogo naye kuambia. Sikia nikusomee hii moja hapa sasa hivi. Huenda hii story nataka kumgusa mtu fulani hapa. Usiingilie ugomvi ambao haukuhusu.
Sikia, hii ni sheria. Waheshimu baba yako na siku zako zipate kuwa nyingi.